Serikali imewataka wananchi kuwapuuza wote wanaobeza, kukosoa bila haki na matumizi mabaya ya lugha dhidi yake, kwa kuwa hilo ni jambo la kihistoria na kiroho na kwamba haijawahi kutokea duniani serikali yoyote ile kutofanyiwa mambo hayo hata ifanye jema gani. Wito huo umetolewa na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma wakati wa mkutano wake wa kila mwezi na kada hiyo unaolenga kuelezea utekelezaji wa serikali kwa wananchi.
Kwa hiyo sasa wengine nafikiri ni wajibu wa kihistoria kwa wao kubeza kila kitu. Na nikuhakikishie, wewe andika tu kila anayebeza, siku moja utamuona kwenye ndege. Alibeza ndege, kuna siku utamuona kapanda ndege. Endelea kurekodi tu wanaobeza miradi, kuna siku hao hao wanaobeza watapanda hii treni ya umeme. Ipo siku, na nakwambia na kuhakikishia, ipo siku hao hao wanaobeza ukikamilika mradi wa umeme watawasha feni wakiwa wamefungua vifua, wanapata hewa safi kutokana na umeme wa Julius Nyerere. Kwa hiyo kwa upande wa serikali sisi wala hatuna muda na hayo. Ili mradi tu kila mtu atimize wajibu wake. Unapokosoa ukosoe kwa haki, kama ninavyosema mara zote, ni nchi ya kidemokrasia. Kama una hoja itoe kwa haki, usiongee uongo, ukatukana na kutenda makosa mengine.
Katika hatua nyingine, Dkt.Abbasi ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ameuarifu umma wa Tanzania kwa mradi wa reli ya kisasa wa SGR haujawahi kukosa fedha wala kutatizwa kwa namna yoyote, tofauti na uzushi wa baadhi ya wanasiasa kwa eti serikali imekosa fedha katika kipande cha Morogoro Makutopora ya Singida. Huyu hapa Dr. Hassan Abbasi.
Wala hatujawahi kukosa fedha, wala hatujawahi kutatizika, isipokuwa kama kuna eneo mradi umeslow. Nafahamu kuna kipindi tumekuwa na mvua nyingi hapa katikati, hata reli ya zamani ilizolewa na usafiri ukasimama. Kwa hiyo hakuna sababu ya, hakuna hoja ya msingi kwenye hilo. Mradi unaendelea kwa awamu zote, na yule alioniuliza ni lini, tusubirie. Kwa hichi kipande cha Morogoro mwaka huu mtapanda hii treni. Mwaka huu ilikuwa mwishoni mwishoni mwaka jana, lakini kama ilivyo kazi ya ujenzi, mvua zikinyesha maeneo yote yanajaa mito, wakandarasi wanasubiria kidogo. Kwa hiyo tumedelay, lakini hii delay ni ya msingi. Fedha zipo na kama nilivyosema zimetoka, haina uhusiano na fedha wala sababu ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo wakati wote mwaka huu kwa Dar Moro, narudia tena, baada ya kuziona hizi treni kwa kina Mithun Chakraborty, kwa kina Arnold Schwarzenegger, kwa kina Rambo na kwenye filamu za kina Bruce Lee, sasa tutaiona na tutaigusa na tutaipanda, na ni mwaka huu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuendelee kushikamana. Hiyo kwa hiyo wanasiasa kusema hicho kipande kimesimama, nafikiri ndio yale yale wanatimiza historia, jambo la kihistoria kwamba lazima wawepo wakosoaji tu. Kama tulivyomuona mmoja amekosoa ndege afu tukamwona kwenye ndege hiyo hiyo. Maana wengine wanasema ndege fulani zimenunuliwa za zamani baadaye kapanda. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Sisi hatutasita kuendelea kutimiza wajibu wetu.
Kutoka Dodoma, Fredi Mwanjala, Maelezo TV.